Basi bana, na hatimaye ndoa ikafungwa. Lakini wakwe mbona kama mtihani huu. Ni siku nzuri sana kwa bibie Grace baada ya kukamilisha kufunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu Mwamba Alex. Lakini furaha zaidi kwa bibie ni kwa kuwa anajua kuwa maisha yake yanaenda kuwa mepesi hivi sasa, kwa kuwa huyu mwamba anayeolewa naye anatoka familia ya kitajiri kinyama. Ni Malwatan, waite Le Dormas. Sasa wakiwa bize kulianza fungate lao la kwanza baada ya ndoa, huyu ni Auntie Helena na amekuja kumkumbusha mwamba Alex mbona anachelewesha mambo wakati kule wao wanasubiri. Sasa ni mambo gani Alex anachelewesha? Bibie Grace akapata wasiwasi kidogo. Mwamba anamwambia bibie kuwa familia yao iko na utaratibu. Anapoingia mtu mpya kwenye hii familia anapokelewa, lakini kuna utaratibu. Upi sasa huo utaratibu? Ndo aende huko anakosubiriwa. Sasa kumbe hii familia ina utaratibu wa tofauti na familia nyingine. Kwanza wanaishi na kuzienzi tamaduni za kifamilia tangu enzi na enzi kwa mababu. Na kwao mtu mpya anapokuja kuoa au kuolewa, ili atambulike na hii familia, inabidi uchezwe mchezo wa pamoja usiku huo huo wa ndoa, kati ya huyo muoaji au muolewaji mpya na hawa wanafamilia. Ikitokea umeshinda, basi ndo utajiunga rasmi na ukoo huu, ila ukifeli tutajua. Mchezo utakaochezwa siku hiyo, huyu mgeni ndo atauchagua. Na ndo hivyo Bibi Grace bi harusi wetu akapewa hii puzzle box ili achague mchezo, na wote wakasubiri majibu ni mchezo gani bi harusi ameuchagua. Bibi akachagua mchezo wa hide and seek. Ni ule mchezo wa kujificha na wengine wanakutafuta. Ni kama michezo ya kizamani ile kwamba upande unajificha na upande unazinga. So bibi akaona, mbona hii simple tu, na ataonesha wanafamilia ilivyo ngumu kumuona Diamond Platnumz hata ukishinda Wasafi getini pale. Sawa, ingawa mwamba Alex kwa upande wake hakuwa na furaha hata kidogo, lakini bi harusi mwenyewe hakujali wala, na ndo huyu ameenda kujificha ili wakweze wamsake. Akishinda anaanza maisha ya kifahari kwenye hili jumba, ila akishindwa, huenda labda wakampatia kadhabu kidogo ya kudeki nyumba au kuosha vyombo kwa mwezi mzima. Yeye ndivyo alivyodhani. Sasa msako ndo huu hapa umeanza, na yeye bi harusi akiwa amejificha akisikilizia, ila ghafla anashtushwa na hii. Akaona achungulie, labda huenda mkwewe amejikwaa, ameteleza, ameanguka, lakini anakutana na mtu aliyepasuliwa na risasi vibaya. Wait, ni nini hiki? Kumbe bana, msako humu ndani sio vile bibi alivyodhani. Kumbe huku unasakwa, ukipatikana unauawa pale pale. Na huyu aliyeuawa walidhani ni yeye bi harusi, kumbe kwa bahati mbaya wakampiga risasi mfanyakazi wao. Sasa bi harusi inabidi auawe kabla jua halijachomoza, na damu nyingi inatakiwa imwagike ya kutosha. Tena hasa inayotakiwa ni ya huyu bi harusi. Kuna siri gani kwenye hii familia na kwa nini imekuwa hivi? Na alitokufa jitu kweli hapa? Majibu na maswali yatajibiwa kwa utulivu wako tu kwenye skrini kwa dakika 90 na sekunde 47 ukiutazama huu mzigo. Maskini Grace alizani ndoa ingetosha kujiunga na familia hii ya kitajiri, lakini sasa kuna kikwazo mbele yake. Kutoka kuipambania ndoa hadi sasa kuipambania roho yake. E bana, hebu ucheki mzigo, na kama kuna mahala utasinzia au utakuwa bored, basi njoo ofisi yote ile ya Fahamu Movies unilalamikie. Ni bonge moja ya dude. Tenga time yako bana uweze kuicheki hii shere itaishaje kati ya wakwe versus biharusi. By the way, kuna siri nzito sana kwenye hii familia ambayo iko nayo juu ya huu utajiri wao. So dada zangu ambao waga mnavutikaga na wanaume ambao wako vizuri financial, hebu njooni mumcheki mwenzenu Grace alivyo haha humu ndani. Ni noma sana. Mzigo unaitwa Ready or Not, na inachoongeza uhot kwenye mzigo ni kind of horror and comedy kwa pamoja ambazo zimewekwa sehemu moja. Yani unatishika vya kutosha na upande wa pili pia unacheka at the same time. Na huyu bibi Samara Weaving ambaye amecheza kama biharusi wetu, yani Grace, namna ambavyo amejicharacter humu ndani ni kama unatazama character ya Harley Quinn ya bibi Margot Robbie. Yani ni noma sana namna ambavyo anakutia ule hamasa wa kumtazama na kumpenda horror, lakini pia unacheka, unafurahi, unamuonea huruma. Ni noma sana. Iliwachukua siku 26 tu waandaaji wa filamu kushoot na kuimaliza, Huko Toronto, Marekani, kwa bajeti ndogo tu ya dola za Kimarekani milioni 6 ya mwaka 2018 chini ya kampuni ya Fox. Kama tayari umeshaitazama, hebu niambie unaionaje. Kama bado, tafadhali hebu utazame. Njoo tunakupatia yote ikiwa full kupitia ofisi zetu zote za Fahamu, kuanzia Magomeni, Mikumi, ama Ilala mtaa wa Arusha au Manzese Tip Top, na wenyewe wamepatia rate ya 7.9 ya 10. Wewe pia unaweza ukaniambia ukishaitazama unaipatia ngapi. Kama tayari pia niambie unaipatia ngapi. Ni bonge moja ya dude. Utaalamu wa editing kali hizi za mapicha picha umefanywa na mtaalamu Mr Pro. Instagram ni Mr Pro, unaweza kumfollow pale. Lakini sauti hii ni ya kwangu mimi, the one and only Rahul Panga Panga Junior. Instagram ni Ambrahul_. Oh yeah.